Bwana, maisha haya ndugu zangu, niwaambie tu ukiwa star raha. Wakati nipo Kigoma niliwaambia.
Of course jana ilikuwa ni birthday ya King Kiba, ALIKIBA, sijui unanifahamu eh? Yeah, ilikuwa ni birthday yake and of course tuliona picha alipostiwa katika page mbalimbali wasanii wenzake and something like that. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimetrend katika birthday yake mwaka huu, of course imekuwa ni birthday yake tofauti kidogo kwa watu wengi ambao wamekuwa wakimfahamu King. Alikuwa sio mtu wa kucelebrate sana, kutoka toka, ku have parties, hizo hivyo vitu sio mambo zake, sijui unanielewa. Lakini this time around ameonyesha kubadilika kidogo, tofauti na yule ALIKIBA ambayo tulikuwa tukimjua back in the days. Ukiangalia siku hizi amekuwa ni mtu wa mapati mfululu, sijui unanielewa. Yes, of course hilo lilionekana baada ya kutoa ngoma yake Sumu, ambayo tunafahamu hizi ngoma zilikutana na Enjoy, eh? Yes, so promotions zilikuwa ni kubwa, kila mmoja alikuwa kipati sehemu zake, sehemu tofauti tofauti. So this time around kwenye birthday yake pia watu tumeshangaa like really, kumbe King anaweza akabadilika akawa na vitu kama hivi and something like that. Alikuwa na mastaa wenzake ambao tuliwaona, alikuwepo kina Mwijaku, alikuwepo kina Marioo, tulimwona Ommy Dimpoz, tuliona wasanii wengine pia tofauti tofauti wa Kings and something like that. Sasa nikasema anyways, huu tofauti nimeuona peke yangu tu au na mashabiki wengine wameuona? Hii ni page official ya Kings Music ambayo of course nimepitia kusoma comment kuhusiana na hizi posti za birthday siku ya jana. Nifahamu pia mashabiki zake wanazungumza nini, sijui unanielewa. Well, huyu alikuja kucomment akasema, sema hiyo piece hapo mbele ni hatari, kuna maanisha katika hizi video. Huyu mwingine anasema yani Mwijaku hapo master. Huyu mwingine anasema cha kushangaza wanaume wote wamevaa nguo kamili, yupo mwanamke ndo kavaa uchi. Kwa kweli dunia hii Mungu atuhifadhi na watoto wetu. Huyu mwingine kasema hatari. Huyu mwingine anasema da, Mwijaku analala kachoka sana. Huyu mwingine anasema King King anamshangaa mwamba, sijui akiwa anamaanisha nini. Huyu mwingine anasema ALIKIBA amebadilika.